Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. TAFSEER YA SURATUL KAHF. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Kuhimidiwa ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake kitabu wala hakukifanya kina upogo. Kimenyooka sawa ili kitoe onyo kali kutoka kwake na kiwabashirie waumini watendao mema kwamba watapata ujira mzuri, wakae humo milele, na kiwaonye wanaonena Mwenyezi Mungu ana mwana. Wao hawana ujuzi wa jambo hili wala baba zao, ni neno kuu hilo litokalo vinywani mwao, hawasemi ila uongo tu. Huenda ukajihiliki nafsi yako kwa ajili yao, kuwasikitikia kwa kuwa hawayaamini mazungumzo haya. Kwa hakika tumevifanya vilioko juu ya ardhi kuwa ni pambo lake ili tuwafanyie mtihani, ni nani kati yao wenye vitendo vizuri zaidi. Na hakika sisi tutavifanya vyote vilivyo juu ya ardhi kuwa kama nchi iliyopigwa na ukame. Bali unadhani ya kwamba wale watu wa pangoni na maandishi walikuwa ni ajabu miongoni mwa ishara zetu? Vijana hao walipokimbilia kwenye pango walisema, Mola wetu mlezi, tupe rehema itokayo kwako na tutengezee uongofu katika jambo letu. Tukayaziba masikio yao kuwalaza humo pangoni kwa muda wa miaka kadhaa wa kadhaa. Kisha tukawazindua ili tujue ni lipi katika makundi mawili lililohesabu sawa muda waliokaa. Sisi tunakusimulia habari zao kwa kweli. Hakika wao walikuwa ni vijana waliomwamini Mola wao mlezi, na sisi tukawazidisha uongofu na tukazitia nguvu nyoyo zao waliposimama na wakasema, Mola wetu mlezi ni Mola mlezi wa mbingu na ardhi, hatutamwita mwinginewe kabisa, badala yake ni kuwa ni Mungu. Hivyo itakuwa tumesema jambo la kuvuka mpaka. Hawa watu wetu wameshika miungu mingine badala yake yeye. Kwa nini basi hawawatolei uthibitisho ulio dhahiri? Na nani aliyedhalimu zaidi kuliko anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu? Na mkijitenga nao na vile wanavyoviabudu badala ya Mwenyezi Mungu, basi kimbilieni pangoni akufungulieni Mola wenu mlezi rehema yake na kutengenezeni ya kukufaeni katika mambo yenu. Na unaliona jua linapochomoza linainamia kuliani mwao kutoka hapo pangoni, na linapokuchwa linawakwepa kushotoni, na wao wamo katika uwazi wa pango. Hizo ni katika ishara za Mwenyezi Mungu. Ambaye Mwenyezi Mungu anamuongoa basi huyo ni mwenye kuongoka, na ambaye anayemwacha kupotea basi utampatia ulinzi wala uongozi. Nawe utawadhania wa macho na hali wamelala. Nasi tunawageuza kulia na kushoto, na mbwa wao amenyoosha miguu yake ya mbele kizingitini. Kama ungeli watokea, hapana shaka ungeligeuka kuwakimbia, nawe umejaa hofu. Shukran.